Nikukaribishe Bongo Fresh TV, unachotakiwa ni kusubscribe. Karibu tena katika habari hii ambayo imezagaa kabisa. Fei Toto kuondoka Young African. Ni kweli kabisa, thibitisha mwenyewe na achia ujumbe katika ukurasa wake wa Facebook. Japokuwa inaaminika kwamba anaingia Azam Football Club na amekabidhi milioni 112 pale Yanga kama sehemu ya kuvunja mkataba wake, katika kifungu ambacho kilimtaka kama anataka kuvunja mkataba basi arudishe fedha ya usajili. Amerudisha milioni 112 ikiwa ni fedha ya usajili pamoja na hela ya mshahara wa miezi mitatu, kwa maana ya hiyo milioni 12. Lakini maelezo aliyoyaandika yanasema hivi kwenye ukurasa wake, anasema umekuwa wakati mzuri sana kuichezea klabu ya Young African Sports Club, klabu yenye historia kubwa na ya kuvutia nchini na Afrika yote. Tumekuwa na nyakati nyingi mchanganyiko, tulifurahi pamoja pale furaha ilipokuwa uelekeo wetu, na tulihuzunika pamoja nyakati mbaya zilipotutokea. Anaendelea kusema kwenye ujumbe huo, nitakumbuka mengi mazuri yaliyotokea pamoja na nitasahau yote mabaya kwa haraka sana. Kila nikiwakumbuka mashabiki wa wananchi, moyo unakuwa mzito kuwaaga. Hivyo hivyo kwa wachezaji wenzangu na viongozi pia, kwa upendo mlionionyesha tukiwa pamoja kwenye shida na raha, lakini lisilobudi kutendwa au kunenwa. Kwa hiyo leo nasema kwa herini wananchi. Ameendelea kumaliza akisema, ila maisha ndivyo yalivyo, mambo huja na kupita, na kuna wakati yanajirudia, mpaka wakati mwingine tena. Kwa heri ya kuonana, daima mbele nyuma mwiko. Huyo ni Feisal ambaye anaangukia pale Azam FC. Wewe una comment gani? Yes, unachotakiwa tu ni kusubscribe ili uendelee kupata vitu vizuri vingine vinavyoendelea kujiri hapa.